Pride.
Halo, halo. Ndugu zangu wana wa Kigoma, kijana wenu, mtoto wenu Zitto Zuberi Kabwe anakwenda uwanjani pale senta, amekuja ana neno la kuwaambia. Karibuni wote pale senta. Wana wa nchi, kijana wenu, mtoto wenu, viongozi mbalimbali wa kitaifa leo wako Kigoma. Huyo ni Zitto Zuberi Kabwe ameingia Kigoma leo. Ndugu yenu, baada ya miaka 7 ya kuzuiliwa mikutano, Zitto Zuberi mwana wa Kabwe ameingia kwao. Karibuni wote, ana neno leo la kuwaambieni. Ameongozana wananchi, Mheshimiwa Mwami, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe ameongozana na viongozi wenzie. Ndugu yenu amekuja, tuko naye hapa, anawasalimia, anakwenda uwanjani, anasema wote karibuni uwanjani, ana neno nyumbani. Ndugu yenu, mtoto wenu, kaka yenu leo yuko Kigoma, ana jambo la kuongea na nyinyi. Ana neno dogo tu leo analiweka Kigoma. Karibuni ndugu zangu, ni Zitto Zuberi Kabwe anakuja, yuko leo Kigoma leo kuongea na nyinyi. Ameongozana na viongozi mbalimbali, mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti na katibu mkuu, wote wapo na viongozi wengine mbalimbali na Mkemela yumo.
Mimi sera mbovu za CCM wamebana, wameachia walitubibu tumewadhi CCM wamebana, wameachia walitubibu.
Asante sana
Asante muda.
Asante sana.
Asante DJ. Asante DJ. Hapo nimeridhika sasa.
Tumekuwa na mwezi mzima tuko barabarani, tunafanya kazi ya kuwaunganisha Watanzania chini ya taifa la wote, maslahi ya wote. Tunafanya kazi ya kuwaelezea Watanzania kwamba tunao uwezo wa kuwa na nchi bora tofauti na nchi inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wananchi wa manispaa, huu ni mkutano wetu wa kwanza toka uchaguzi, kwa sababu tulikuwa haturuhusiwi kufanya mikutano. Tumekuwa tukifanya mikutano ya ndani tu, tena inayohusu wanachama wetu na viongozi wetu. Napenda nichukue nafasi hii kwa niaba yangu binafsi Na kwa niaba ya waliokuwa wagombea wetu wote wa udiwani katika manispaa ya Kigoma Ujiji, kuwashukuru sana watu wa Kigoma kwa kura nyingi mlizotupatia. Hatukwenda kwenye baraza la madiwani kwa sababu Magufuli hakutaka twende kwenye baraza la madiwani. Hatukwenda bungeni kwa sababu Magufuli hakutaka twende bungeni. Lakini nyinyi mlitupa kura za kwenda bungeni. Na CCM wanajua, dunia inajua kwamba hawakushinda hapa. Kwa hiyo sisi na haitusumbui, kwa sababu wakati tunagombea hapa mwaka 2015 tulitengeneza programu ya ujenzi wa mji wa Kigoma ya miaka 10. Hatukutazama uchaguzi, tuliitazama Kigoma. Viongozi wanatazama mbali, wanasiasa wanatazama chaguzi. Sisi tuliamua kutengeneza programu ya maendeleo Kigoma kwa kuitazama Kigoma mbele, hatukutazama uchaguzi. Na mnakumbuka uchaguzi wa 2020 tuliwaletea magazeti haya, mnakumbuka? Yalieleza kila kitu ambacho tumefanya, tulichoshindwa kufanya na ambacho tutafanya. Yote yamo humu. Na licha ya kwamba hatukwenda bungeni, bado nayasimamia yatekelezwe yote yaliyomo. Yote. Tuliwaahidi ujenzi wa masoko mapya. Ndugu zangu wa soko la Mwanga nikawaambia tukubalianeni, mimi nimeshaandaa na utaratibu, mtapata fidia. Wakakataa. Sasa hivi wamebomolewa bila fidia. Kiongozi ni twiga. Msituni unaona wanyama pundamilia, swala, nini, wanakaa jirani na twiga, kwa sababu twiga anaona mbali, anamuona simba akiwa mbali, kwa akimuona anakimbia, na swala na pundamilia na nani wanakimbia, wanaokoa maisha yao. Mimi ni kiongozi wenu, ninapoona mbali mnisikie. Sasa walikuja wafanyabiashara wa Mwanga, ishakuwa too late. Mheshimiwa, tunaomba radhi bana, tukukusikia, tusaidie. Lakini sasa imeshakuwa too late, kwa sababu sisi tulipanga baada ya watu wa Mwanga kukataa tu transform Gungu, lakini kwa kuwa programu iliyokwenda ni programu ya Mwanga ndio tuliyoipeleka. World Bank walipokuja, sisi hawakuambia kwamba transformation sasa ni ya Gungu, wakavamia, wakabomoa, hawajalipwa fidia. Sasa najua mimi ni kiongozi, lazima nipokee malalamiko ya watu wanataka fidia yao, nitawasaidia, nitafuatilia. Ndio wajibu wa kiongozi, au sio? Huwezi kuwa kiongozi alafu kwa sababu watu hawakusikiliza na wewe ukavizira. Tutafuatilia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.